Naam, shirikisho la mpira wa miguu hapa Afrika namaanisha CAF limebadilisha rasmi ratiba ya mechi ya marudiano kati ya Simba na Esperance de Tunisia, na tukumbuke tu mchezo wa kwanza ambao ulimalizika kule Esperance, ambao ulimalizika kule Tunisia na Esperance de Tunisia wakaibuka washindi kwa goli 1-0. Simba Sport Club walikubali kichapo kutoka kwa wenyeji wa mchezo Esperance de Tunisia kule Tunisia, na Esperance waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Hivyo basi kutokana na hiyo ilikuwa mkondo wa kwanza, na mkondo wa pili ambao itabidi ufanyike hapa Dar es Salaam, ambao Esperance de Tunisia itabidi wasafiri kutoka Tunisia waje jiji la chumvi Dar es Salaam kuifata Simba Sport Club pale Benjamin William Mkapa, na maanisha kwa Mkapa, ambapo Simba Sport Club wamekuwa na slogan ya kusema atoki mtu, lakini CAF wamebadilisha msimamo na wamebadilisha ratiba ya mechi hiyo. Sasa kama unataka ujue ni wamebadilishaje, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, na nikukumbushe tu we kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. So hakikisha umebonyeza alama ya kengele ili ujiunge na familia hii ya burudani na michezo. Na tukumbuke tu mchezo wa kwanza ambao ulimalizika kule Tunisia, ambapo Simba Sport Club walikubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Esperance de Tunisia, mchezo ambao ulikuwa ni mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ulipigwa tarehe 24 kule Tunisia. Na hivyo basi kwenye Januari hii itabidi kuwe na mkondo wa pili, yani mechi ya marudiano kati ya Esperance de Tunisia, maana Simba Sport Club kwenye mkondo wa kwanza walikuwa ni wageni ambao walifuata Esperance kule Tunisia. Hivyo basi Esperance nao itabidi waifate Simba Sport Club huku Tanzania, yani namaanisha waifate pale Dar es Salaam kwa Benjamin William Mkapa, uwanja wa kwa Mkapa. Na CAF wamebadilisha ratiba hiyo kutokana na sababu ambazo wajazitaja na wamesema zipo nje ya uwezo wao, lakini wanaomba radhi kwa kitu ambacho kimetokea, na sio muda mrefu watatangaza rasmi juu na tarehe ya mechi hiyo kwamba ni lini itapigwa. Hivyo basi wamevitaka vilabu vyote viwili Simba na Esperance kujiandaa wakati wowote CAF wanaweza wakatoa siku na tarehe ya mkondo wa pili mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Esperance na Simba Sport Club. Na tukumbuke msimamo wa kundi D, Esperance de Tunisia ana pointi 7 ambaye ni wa pili, lakini Stade Malien kutoka kule Mali ana pointi 7, lakini Simba Sport Club amekuwa wa mwisho na anaburuza mkia kwenye kundi hilo kwa maana ana pointi 0, na mchezo wa mkondo wa pili wa Esperance de Tunisia utafanyika Tanzania na Simba watakuwa ni wenyeji wa mchezo huo. Je, Simba wataweza kuwavua Esperance de Tunisia na kuondoka na pointi zote tatu muhimu? Tukutane hapo kwenye comment na usisahau kusubscribe. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.